Naam, ni kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Abdelhak Benchikha katika rada za kuhakikisha anapata wachezaji wazuri mara baada ya kuwauza wachezaji kadhaa ambao kuonyesha hali nzuri ama kuonyesha performance nzuri tangia tu yeye amejiunga na kikosi hicho. Hapa anamzungumza Moses Phiri, anamzungumzia pia Jean Baleke, ni wachezaji wawili ambao kimsingi hawakumpa kile kitu ambacho kocha alikuwa anakitaka, hivyo basi akaamua kuwatupilia mbali ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na sasa kitu ambacho kinaendelea ni juu ya mustakabali, ni wapi sasa watapatikana wachezaji ambao watakuwa na uwezo mkubwa wa kupachika mipira wavuni, nazungumzia mastriker ambao watakuja kwenda kuwa msaada wa Simba moja kwa moja. Of course amesajiliwa Fredi, lakini bado kiwango chake ni kidogo, akiridhishi na wala akitoa taswira ya moja kwa moja kwamba pengine ni mchezaji ambaye anaweza kuwa ni solution ya safu ya ushambuliaji katika kikosi cha Simba, ingawa pia kuna Pa Omar Jobe naye hali bado si nzuri sana kwa upande wake, kwani amekuwa na mwendelezo kwa kukosa nafasi nyingi za wazi ambazo pengine kama ingekuwa mastrika wengine ambao wana uwezo mkubwa, basi tunasema angepachika magoli mengi katika mechi kadhaa hizi ambazo amezicheza na angelikuwa na takwimu nzuri, lakini Benchikha hajachoka bado, anaendelea pia kutafuta namna gani, anaendelea kutafakari namna gani pengine anaweza akaifanya Simba kuwa timu ambayo ina misingi mizuri, Simba ambayo ni hatari, Simba ambayo inafurahisha mashabiki, Simba ambayo ina ushindani mkubwa katika ligi ya Tanzania. Ni kazi ambayo anaifanya mara nyingi, lakini kuna majina kadhaa ambayo yapo mezani pake. Majina haya mtazamaji na mfuatiliaji wa Ochu TV tutakujuza hapa na tutakupasha vizuri kabisa ya kwamba ni wakina nani hawa ambao wapo katika anga za Benchikha, Abdelhak Benchikha, kocha huyu wa viwango vya juu kwelikweli. Ni majina ya kina nani hao, ni wakina nani ambao of course wanakwenda kuvaa viatu vya Abdelhak Benchikha. Ni kujuze tu mtazamaji na mfuatiliaji wa Ochu TV ni ya kwamba of course ni idadi kubwa ya wachezaji, lakini wachezaji watatu ndio wamekuwa wachezaji nyota ambao kila mchezaji mmoja anagharimu kiasi cha fedha cha takriban bilioni 1.4 katika wachezaji hao watatu ambao Simba Sports Club inaenda kupigana nao ili kuweza kupata huduma yao. Kila mchezaji mmoja anagharimu kiasi cha fedha cha shilingi bilioni 3.4, na ni wachezaji watatu tu ambao kimsingi ni hatari kwelikweli. Wao wawili watatokea pale South Africa katika klabu ile ya Mamelodi Sundowns, lakini mchezaji mmoja atatokea pale Misri, Cairo, nazungumzia katika klabu ya Pyramids. Na of course ni nani? Watu wengi walizani kama labda itakuwa labda ni Fiston Mayele anayetokea pale Pyramids. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, si Fiston Mayele. Fiston Mayele haipo katika rada za Simba Sports Club. Ni mchezaji gani? Nitakujuza hapa.